Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema uwezo wa kijeshi wa Iran umedhoofishwa haraka katika mzozo unaoendelea, akielezea kampeni ya anga ya pamoja kati ya Marekani na Israel kuwa ya kihistoria. Akizungumza pamoja na Rais Donald Trump jana, Hegseth alisema Iran ilikuwa na jeshi la kisasa likijumuisha jeshi la wanamaji, anga na mifumo ya ulinzi wa anga, lakini alidai uwezo huo uliharibiwa kwa haraka. Alieleza mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani na Israel kuwa ya kuingia katika vitabu vya kihistoria. Hegseth alisisitiza kuwa mkakati wa Marekani unachanganya shinikizo la kijeshi na diplomasia. "Tunajadiliana kwa mabomu," alisema, akimaanisha kuwa Iran inapaswa kuchagua mustakabali wake huku Marekani ikiendelea kuweka shinikizo. Alirudia msimamo wa Washington kuwa Iran hairuhusiwi kupata silaha ya nyuklia, akisema jukumu la Wizara ya Ulinzi ni kuhakikisha hilo linatimia. Hegseth aliongeza kuwa majeshi ya Marekani yataendelea na operation kadri itakavyohitajika kulinda maslahi ya Marekani. "Hii si Iraq wala Afghanistan," alisema, akimaanisha kuwa utawala wa sasa una malengo yaliyo wazi ya kuizuia Iran kuendeleza uwezo wa nyuklia. Hegseth aliongeza kuwa operesheni za sasa za kijeshi zinalenga kuunda mazingira yatakayohakikisha Iran haiwezi kamwe kupata uwezo wa silaha za nyuklia.
Well, thank you, Mr. President. You're spot on. Never in history has a modern military, Iran had a modern military, a modern navy, a modern air force, modern air defenses, leadership, massive bunker. Never has a modern military been so rapidly and historically obliterated, defeated from day one with overwhelming firepower. The air campaign that we've conducted, that Israel's conducted alongside us, was one for the history books, truly. And it's because we have a president of the United States that when he sends his warfighters out to fight, he unties their hands to actually go out and close with and destroy the enemy as viciously as possible from moment one. And that's why we see ourselves as part of this negotiation as well. We negotiate with bombs. You have a choice as we loiter over the top of Tehran, as the president talked about, about your future. The president has made it clear that you will not have a nuclear weapon. The War Department agrees. Our job is to ensure that. And so we're keeping our hand on that throttle as long as hard as is necessary to ensure the interests of the United States of America are achieved on that battlefield. This is not Iraq and Afghanistan. This is not a president who's interested in vague end states. He's been very clear with us about what we need to accomplish, creating the conditions for them never to have a nuclear capability. And that's exactly what we're doing in historic fashion. Thank you, Mr. President. Thank you.